Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tupo ndani ya jiji la Kinshasa kwenye hoteli inayoitwa Royal Inn, ipo hapa Kinshasa downtown. Ni mwendo wa dakika takriban 6 au 7 kutokea mahali ambapo mchezo utafanyika, kwa maana kwenye uwanja ambao mchezo utafanyika siku ya kesho kutwa. Taarifa za awali ni kwamba mechi itakuwa saa 2 usiku kwa saa za hapa Kongo, na inaweza ikawa ni saa 4 kamili usiku kwa saa za nyumbani, lakini tuliwaomba ikiwezekana huenda muda ukarejeshwa nyuma, labda ikawa saa 1 usiku kwa saa za hapa Kongo. Kikosi kimefika salama, kiliondoka Addis Ababa saa 4 kamili asubuhi, na hivi ninavyokuambia timu inajiandaa kuelekea mazoezini kwenye uwanja ambao utachezea mechi siku ya Ijumaa. Ari ya wachezaji ile unaona morali ya wachezaji, kwa maana ya ari, kwa maana ya akili yao inaelekezwa kwenye mchezo, lakini kuna utulivu mkubwa kwenye camp. Jua safari hii tumekuja kikosi cha wachezaji wengi na viongozi wengi, kwa hiyo utaona tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa. Mapokezi yalikuwa mazuri, siwezi kulaumu jambo ambalo halikuwa na shida, na kusema kweli hayakuwa mapokezi mabaya, ingawa hatukuwaona maafisa wa FA hapa, lakini kusema kweli mapokezi yalikuwa mazuri. Afisa ubalozi wetu walikuwepo na watu wetu wa Advance Party walikuwepo. Kwa hiyo tumefika salama na wachezaji wamepumzika muda kidogo, na tumefanya vipimo vya COVID vya kawaida vile vya puani na mdomoni. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri, si haba. Tunaamini kwamba majibu yatakuja mazuri, wametuambia kesho. So far everything is fine, na kusema ukweli tusubiri tu siku ya mchezo. Taarifa nyingine zaidi kuhusu mchezo wa Ijumaa tutakuwa tunawajuza. Nadhani kesho pia tutatoa taarifa rasmi kwenu kwa ajili ya kuwataarifu Watanzania wanaoendelea kutuombea huko nyumbani Tanzania.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Haji Manara akiujuza umma wa Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbuka Simba inayowakilisha Afrika Mashariki na Kati kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si Kenya, si Uganda, lakini pia kama sikosei Mwalimu Tiga na Ibra, si Burundi wala si Rwanda,
Yes. Sudani ya Kusini.
wala Sudani ya Kusini, ambazo zimetoboa kunako ligi hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Wametua kwenye uwanja wa Vita na wapo tayari kwa ajili ya kipute kuelekea mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa, yani kesho kutwa tu kunako uwanja wa huko uliopo katika jiji la Kinshasa. Sasa wakati Simba wakiwasili salama bin salmini huko nchini Congo DR, ni kwamba tumemtafuta mwenyeji wa nchini humo ambaye pia rafiki wa karibu wa kocha wa AS Vita Florent Ibenge, na huyu si mwingine ni kocha wa zamani wa Young Africans Mwinyi Zahera, kutaka kufahamu je, ipoje nafasi ya mnyama kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa.
Champions League, unajua Champions League ni kitu kenye timu zote zinatilia imani kwao na timu zote zinajiandaa vizuri. Unajua na Simba anaenda mechi ya kwanza nje, na ukiangalia Simba ya mwaka huyu ya kipindi hii kufuatana na Simba ya ile iliyocheza na Vita Club, bon, Simba ya Vita Club ilikuwa nzuri, mais Simba ya mwaka huyu ni nzuri zaidi, contrairement en français, donc Kifaransa, contrairement ni kusema kwa tofauti na Vita Club. Vita Club ya mwaka ule wa nani walicheza na Simba ilikuwa Vita Club nzuri, ilikuwa Vita Club nzuri sana. Na Vita Club ile wachezaji karibu 10 wao walicheza mechi ya Simba, wachezaji wote waliondoka, wengi waliondoka, Bopunga, Masuaku, Makusu, nani huyu Ngoma, Fabrice Ngonda, wote waliondoka, wote waliondoka. Ila kwa mie jinsi nasoma mpira wa Vita Club mwaka huyu na jinsi nasoma mpira wa Simba mwaka huyu, Simba ni timu yenyewe naangalia iko equilibre hapa sasa. Equilibre ni kusema kama iko sasa vile unakamata gari tauli ine kuko ya mbele na nyuma, mpia kuna wachezaji nyuma, wa katikati na wa mbele. Tauli ine ya kushoto unatia hewa kilo 2, ya kuume unatia hewa kilo 2, ya huku nyuma unatia kilo 2.5, ya kulia kilo 2.5. Na ile ya kwanza ya mbele ulitia kilo 2, kilo 2. Gari kwa kabisa equilibre. Na Simba hii mwaka huu naiona hivi ni iko equilibre. Equilibre ni kusema kama mbele wazuri, katikati wazuri, huku nyuma wazuri. Equilibre Iko ku timu yoyote yenye iko na equilibre ni timu yenye inafaa vizuri, unasikia. Na kufuatana na aliona mechi karibu tano ya Vita Club mwaka huu ya ligi, mechi ya ligi kweli inapatia nani Simba avance mkusema wiko mbele kidogo, wiko mbele kidogo, na kufuatana na asilimia mimi napatia Simba 60% kwa mechi hii inayokuja, na Vita Club kufuatana na magumu wanayo katika mechi wanacheza ligi, na ndio maana nawapatia 40. Simba anaweza akafanya maajabu vizuri, anaweza kucheza vizuri na wakarudia na nani moya ya nzuri. Sababu naona naangalia machi yao mengi hapa ya sajili waliofanya, wasajili mzuri sana, mzuri sana. Iko advantage kwa machi hii, kama wachezaji wanaenda kwa kusema tunakwenda kuwina, wanaweza wakafanya vizuri sana katika mechi ya Kinshasa. Vita Club walibadilisha wachezaji wengi sana, walibadilisha wachezaji wengi na kuna vijana wengi wenyewe hawakuwa na ile experience ya Champions League.
Kocha Mwinyi Zahera huyo, kocha zamani wa Young Africans akizungumzia nafasi ya Simba kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. Tiga wanasema ashahadu.
Naam.
Kocha bwana ana ushuhuda kwa sababu ni nyumbani kwao Kongo, kashuhudia michezo mitano ya ligi kwa upande wa AS Vita.
Nyumbani kwao ya. Naam.
Alizungumzia AS Vita kipindi kile ikicheza na Simba, yeye ndo alisema inaweza kutokea tano ikatokea, na akagusia Simba itapoteza iwapo atakwenda na mentality ile waliotoka nayo Kongo, na kweli Simba walipoteza. Leo anazungumza hili akiamini kwamba kwa namna ambavyo amefuatilia Simba Mwalimu Tiga, na anaamini kabisa Simba ina 60% za kuibuka na ushindi na wanaweza kufanya maajabu tofauti na vile tunavyofikiria kutokana na sababu za kiufundi.
Yes. Naam.
Na nilimuuliza swali kuhusiana na kuna siku wakati wanacheza na Gwambi na Simba, alisema Simba inacheza taratibu sana katika idara ya kiungo.
Yes.
Akasema no, nilizungumza siku ile tucheza nao sisi, lakini baadaye baada ya timu kubadili kocha, ameitazama kwenye michuano ya Simba Cup, ameona kuna spidi kubwa sana kwenye idara ya kiungo, na anasema iwapo Simba isingecheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, yani kukutana na mchezo dhidi ya Azam, Azam angeadhibiwa vibaya sana, kwa sababu ni uchovu aliotoka nao kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ulipelekea ile kasi walioanza nao Simba kwenye mchezo kipindi cha kwanza dhidi ya Azam ilipelekea mchoko katika kipindi cha pili.
Yeah. Yeah. Yeah, mawazo yake ni mazuri kwa experience ya timu zote mbili na kwa ambavyo sisi tupata kufanya kazi na Zahera, kuna muda tunaheshimu kwenye ile tunasema expertise yake, ule uzoefu, utaalamu wake wa kuwa huku na kule, japo kwenye hapa yawezekana kukawa kuna kilemba cha ukoka, tafsiri kwamba amewatunu Simba 60% bila sababu ya kiufundi zaidi.
Ndio.
Kwa nini ninawapa 60? Amezungumza wachezaji wakina Makusu kuondoka kwenye club, lakini je, waliosajiliwa au kama walipandishwa kutoka chini performance ziko vipi? Tafsiri ya kwamba kama umequalify Simba kupata ushindi, ukiangalia mechi hizi nne ambazo wamecheza, bado unaweza kusema kwamba kuna ni mashindano tofauti. Hizi mechi za ligi kuu Tanzania bara haziwezi kutoa dira kwa sababu moja. Hapa mnacheza 100%, mnafahamiana, mnafahamiana na mnajiandaa according to mtu fulani mmoja mmoja. Kwa mfano mchezaji wa mkoani, labda niseme kwa mfano Dodoma Jiji, wakati wanajiandaa ya Simba, mtu concentration yake kwamba kwa kuwa ninamfahamu Chama, ninamfahamu nani, ndio sehemu ya mimi siku hiyo kunyanyuka kwa kumkaba vizuri. Kwa hiyo hapa tunapoenda kwenye michuano ya kimataifa, hapo itatofautiana kwa maana moja au nyingine. Sasa the way kitu ambacho kilibora ni kwenye kuiandaa timu kiujumla. Amegusa nafasi ya speed, pace ya timu ambao anaamini kwamba kipindi cha pili ndani ya mchezo wa Azam ilibadilika, labda ikashuka chini, ikawa chini na Azam akapandisha nini ile tunasema speed yao, wakaenda kupata matokeo. Mimi nakumbuka ushahidi wa kina, wewe mwenyewe umetumia neno ashahadu.
Naam.
Simba kwa rekodi iliyokuwepo wakati wanashiriki mwaka majuzi, timu iliyokuwa na speed ndani, yani katika ligi yetu ya ndani ndio ilikuwa na spidi kuliko timu nyingine zote, lakini moja ya matatizo ambayo yalikwenda kusababisha kufungwa away mara mbili, ya kwanza ilikuwa ni spidi ambayo walienda kuikuta kule. Maana yake nini? Wao walijiandaa kwa spidi kutokana na wapinzani walio chini, lakini wanapokwenda katika level ya mataifa, hasa kwenye hatua kama hii ya makundi, timu zimeingiza wachezaji ambao ni cream zenye ubora. Unaposema mchezaji ni cream, ina maana unatafsiri kwamba uko full package. Yes, kwenye zile sifa moja moja za mchezaji ambazo anapaswa kuwa nao. Tunazungumza Al Ahly wanamfunga Simba dakika 35 goli 5. Angalia Simba wanapokimbizwa kwenye upande wa kushoto, wanapotaka kugeuka upande wa kulia Shahama upande mwingine, hapa ndo tuna consider speed ya team. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba yawezekana ametoa mtizamo wake ya umejengwa zaidi na ndio maana nimetumia neno kilemba cha ukoka kuwavisha heshima ambao bado hawezi kustahili moja kwa moja.
Chaokoka.
Kuwapa asilimia 60, ina maana mwenyeji ana asilimia 40, hata sare ina maana hachezei sare katika engo mojawapo. Tuone mechi itakweje, lakini ni huo ni mtizamo wake, tunapaswa kuheshimu.
Maoni yake, mtazamo wake kuheshimu na lakini kuna eneo ambalo nilikuwa natamani kufahamu Abisai. Wakati mwingine uchanga ama uchanga wa wachezaji unategemea hao wachezaji wanaongozwa na nani.
Ndio.
Kocha mwenye mafanikio makubwa kama Florent Ibenge akichagiza na vijana ambao anaamini akiwajia sumu kuambia kwamba hili ndio jukwaa ambalo wenzenu wakina Tuisila Kisinda, wakina Tonombe Mukoko na Makusu, wakina Ngoma walipita wakafanikiwa, inawezekana ikawa ndio tunasema njia sahihi ya kupata mafanikio pengine kuliko hata wale ambao walisumbua Simba mwisho wa siku hata kufuzu hatua iliyofuata katika hatua ya makundi ya robo finali.
Mimi nimejaribu kumsikiliza Zahera Papa, sababu yake kubwa zaidi ni mabadiliko kwenye kikosi cha AS Vita, kwamba anasema wachezaji 10 ambao walikuwa uti wa mgongo wa AS Vita msimu uliopita na ambao walichagiza kufanya vizuri wameondoka, wameuzwa, wameenda maeneo mengine. Amewataja Fabrice Ngoma ambaye aliwafunga Simba bao la tatu nadhani na penalty. Amewataja kina Bangula alifunga bao almost la kwanza la kichwa. Yeah. Ni baadhi ya wachezaji ambao amewataja. Lakini wakina Makusu ndio watu ambao walikuwa na drive sana kutoka katikati na pembeni kuwasumbua sana Simba. Kwa hiyo akapima kwamba anaiona hii Vita ya sasa sio ile AS Vita ya msimu uliopita. Kwa kuangalia mashaka hayo akarudi kwenye klabu ya Simba. Kwa mujibu wake anasema eneo la defense limebalance, eneo la Simba la katikati limebalance, eneo la attacking limebalance. Hivyo kutokana na balance ya Simba bila shaka haja eneo la Simba kubadilika kwa watu kuondoka, it means anamaanisha